Mwanamuziki na mfanyabiashara kutokea Bongo Tanzania Shilole ameamua kujitoa muhanga kumwomba kolabo Harmonize kipindi hiki ambacho yuko single, akiamini Harmonize akiwaga na stress za mapenzi huwa anatoa hit song. Sasa kabla sijaendelea kukupa taarifa zaidi, naomba nikukumbushe kusubscribe channel hii kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea baada ya kusubscribe. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Shilole, mwanamuziki na mfanyabiashara kutokea hapa nchini Tanzania, ameomba nafasi ya kufanya ngoma na msanii Harmonize, akiamini kipindi kama hichi ndo huwa anatoaga hit song. Shilole ameposti picha ya Harmonize, chini ameandika ujumbe ambao unasomeka: hiki kipindi upo kwenye stress za mapenzi ndo huwa unatoaga ma hit song balaa. Sasa naomba tutoe goma letu kabisa mapema kabla hujapata penzi jipya. Goma liitwe Wahanga wa Mapenzi. Mwisho wa kunukuu. Ndivyo ambavyo ujumbe huo wa Shilole unasomeka. Sasa ombi hilo kutoka kwa Shilole, Harmonize amelipokea kwa mikono miwili na amemkaribisha Shilole Konde Village siku ya kesho kwa ajili ya kukamilisha kolabo hiyo. So nataka pia nikusomea ambacho Harmonize amekijibu kwa Shilole. Umeniotea, njoo nyumbani kesho, kuna matatu nimerekodi jana, moja linakufaa. Shilole back, Konde Gang chama lenu, hili goma ni kwa ajili yenu, wengine wote mboga zenu, ila mama yenu. Mwisho wa kunukuu. Ndivyo ambavyo ujumbe huo wa Harmonize akijibu ombi la Shilole unasomeka. Sasa hapa tegemee kolabo ya Shilole akiwa na Harmonize, na hii imekuja baada ya Shilole kuiomba kolabo hiyo na Harmonize akalipokea ombi hilo. Subscribe channel hii kwa taarifa zaidi, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.